Sasa Pi ina tofauti gani na zile sarafu zingine? Hapa nafikiri ndio niende chap chap. Kwanza, tofauti ya Pi na zile sarafu nyingine ni kwamba zile sarafu zimeshindwa kutumika kama medium of exchange. Zile sarafu sio fedha. Mimi naweza kusema Bitcoin leo sio fedha. Kwa nini? Kwa sababu Bitcoin ni asset. Na ndio maana nchi makini kama Marekani walikuwa wanatafuta sheria namna gani tuitumie kama fedha, sio fedha. Nini? Asset. Kwa sababu mimi Bitcoin hapa nikitaka kulipa haya maji, nilipe kwa Bitcoin, nilipe kwa Ethereum, leo hii sitakubali. Bitcoin iko chini, najua kesho imepanda, nasubiri na bana. Sasa hiyo ni medium of exchange. Pi imesema inakuja kama matumizi ya kila siku. Unataka mboga, nunua kwa Pi. Unataka papai, nunua kwa Pi. Uamini, papai ziko pale, tukimaliza tunaenda kununua. Wewe katazame. Na hapo ni demonstration. Hivyo maana yake ile revolution of money ambayo imeshindikana katika hizi sarafu zingine, hapa zinatakiwa itokee, tutumie katika matumizi yetu ya kila siku. Haya, kwa hiyo kitu kingine ni kwamba zile zimefeli kidogo kwa sababu yani inakuwa tena haileti ile haki na usawa katika mfumo wa fedha, kwa sababu matajiri tena wananunua nyingi. Sasa hivi watu wanaulizana, wengine wanajua tu Bitcoin, Bitcoin hata hajanunua hata kidogo. Yaani wewe hujanunua hata kidogo, hata pepe hujanunua. Haya, shangaa, endelea kushangaa. Na zinapanda ndio hivyo, lakini namna nyingine ya kupata si ndio hivyo, kumaini maini bure bure. Zipo, hawa watu walikuwa yaani MC huyu naye ni shida. Mimi namuona hapa mbele yeye anaendelea kumaini tu, yaani huko anaongea tu akipata. Yaani watu sasa hizi kama umevurugwa. Una nini mtaji? Kuna namna zile za bure nini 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 zipo. Unakomaa nazo. Wewe unapiga tu una chat unafanya nini? Watu wanatafuta pesa wewe. Kwa hiyo hii hapa Pi inataka ilete ile dhana ya haki na usawa. Sasa hivi unapataje? Maini. Utaki nunua hizo kompyuta by unganisha pale ni nodes. Sasa hivi tunatoka kwenye mine. Nyie mnaona pale wanao mine wametuletea nodes. Nodes ni zile kompyuta ndio zitakuwa zina hakiki na kuruhusu miamala. Maanake mambo ya watu hii simu moja moja zinaanza kupungua. Sasa kompyuta huwezi kununua. Za bure bure simu unayo. Bado una sahau unafanya nini? Hivyo ndio tunamalizia hiyo. Ngoma iko mwishoni. Baada ya pale ili upate unafanyaje? Lete vitu, lete huduma tukulipe kwa Pi. Sisi si ndio tunazo. Nyie ambao hamna, leteni vitu ndio utapata. Hiyo ndio namna tutakapokuwa tunafanya. Kingine tumezungumzia kwa nini hii Pi sasa sijui nitaiwekaje pale. Lakini dhana ya uwazi, zile sarafu bwana, Bitcoin kuanzia muasisi wake walijificha. Sio kama unaelewa, aliyetengeneza mfumo wa blockchain hii sijui hiyo Bitcoin ya kwanza hawajulikani. Alijitambulisha kwa jina la Satoshi Nakamoto. Baba ameandika Kiingereza, jina Kijapani. Kiingereza inaonyesha Uingereza, Marekani. Na inawezekana ni Marekani tu. Angejulikana babu. Wewe unataka kuangusha dola wewe. Ha? Angesurvive huyo jamaa? Ngoma iko gizani. Kwa hiyo hata Bitcoin tunanunua, hakuna mtu kati na kupata smart contract, nunua wewe mwenyewe, uza wewe mwenyewe. Uwezi, ndio maana Tanzania tutumia mawakala wanakuanzia taratibu, ya kununua tunauza, mshaenda. Tunaelewa? Lakini changamoto inatokea, kuna wezi wale. Wezi wanatupiga kwa sababu huwezi kumjua. Nikikupata yale maneno yako unazembea hivi, unapigwa tu kidogo nini nawaambiaga, lakini wengine wapiti. Maana mimi mwenyewe unajua haya mambo haya naongelea kwa experience. Mimi nilichapwa na wanafunzi wangu. Niliowafundisha kizembezembe tu fulani kuaminiana fulani hivi, brother unanunuaje hivi hapa, piga password baba imewekwa 1 2 3 4 5 6. Kumbe jamaa anataka maneno, mwenzake kasimama. Kumbe ile simama akapiga tu picha hivi. Baada ya pale mimi sarafu zangu zina yani ni zero inaenda tu hivi. Yaani hapo niko pale Victoria Annex saa 11 saa huyo juzi mwaka juzi. Mbona sasa yani leo kama nasema yani leo naona network inasumbua. Sasa bana asubuhi sioni sarafu zimeondoka. Nikatulia nikawajua tuna namna ya kufuatilia, lakini kumbuka namna majina. Kuna sehemu waliweka nickname fulani. Na sisi tulipambana nikawakamata pale Dodoma weka ndani. Sasa pale siku nyingine nasema lakini brother wewe ndio teacher wetu kabisa. Lakini si ulisema huwezi kujua ni anonymous. Kwa nini wewe unasema sisi tumekuibia?
Ninachotaka kuambia ni nini? Ni kazi kweli kweli, wewe usichezee na maneno yako 24. Kwa hiyo sasa na nyuo mchezo mulete sasa kwenye Pi. Watu mpaka sasa hivi wanaibiana Pi. Ila nawaambia tu habari mbaya pia. Kimsingi huwezi kumwibia mtu Pi. Kwa sababu Pi haiwezi kuingia kwenye wallet ambayo haijawa verified. Kwa hiyo ule uwazi unaboreshwa kwa sababu ule wa kuficha wezi na matapeli ndio wanapenda kuutumia zaidi. Si unaelewana hapo? KYC maana yake unajulikana, tunaandika mpaka nyumba namba 166. Sasa unapoiba kimsingi ni ile tu sasa Pi ndogo utaapili wewe kweli pale mpaka kwa timu wakufungie wakufanye nini ila ukiniibia kweli website niko serious alafu hela nimepiga mwanangu, wewe huwezi kuibia mtu Pi. Acheni huo mchezo, mtaoa watu alafu mtakamatwa, kwa sababu ina uwazi. Uwazi mwingine ni kama huo, waasisi wanajulikana. Sasa Dr. Nicolaus, na kila siku nawaambia Pi ni balaa, hamuelewi. Wewe imeanzishwa kikuu cha Marekani huku. Mwasisi sasa, Wachina hawaamini makapitalisti katika hali ya kawaida. Sasa waasisi ni wawili, mwingine Mgiriki, mwingine Mchina. Wachina wanaaminiana wao kwa wao, kwa sababu sio watu wa kulishana ovyo ovyo, si nini. Unajua mbongo bwana anakupa mwanangu ambaye huyu ni mchongo. Yeye anachotaka ni commission, labda 20,000, wewe unapoteza milioni. Yaani bwana hana uchungu na hela zako. Mchina sidhani kama anaweza kufanya hivyo. Ndugu yake kabisa anamzamisha. Sasa kwa sababu tu ya Chang Biao Fan, mwasisi namba 2 pale, Wachina ndio wanaoongoza kumaini pale. Si ndio hapo bwana? Sasa ngoma imekubalika. Kwa hiyo makomunisti, masosialisti wanaona hii ngoma ni yenyewe. Lakini ukienda kule hivi Europe kule Ulaya, hivi wao wenyewe wanawaamini watu gani waga wana akili sana. Unajua mafalsafa wengi wanatokea wapi? Kama sio Ugiriki. Chuma hicho hapo Dr. Kokali sasa. Hata wao wanaamini hivi vichwa hii kitu kinaenda ku... Sasa mbongo sasa huku. Mbongo huku sasa. Hii hapa ni utapeli. Hii hapa ni kama sijui nini, kalinda. Yaani wewe unachanganya tu magesa. Hapo nataka mimi nikutolea maelezo. Kwani wewe Pi inaenda kuniokoa ukiwa nayo ukachimba wewe inanisaidia nini nini? Leteni ngojeni sasa hizo dharau utakomeshwa tu. Haya, sifa nyingine, unajua mimi naeleza tofauti ya nani hapo. Nikimaliza wewe endelea kuchezea na Pi. Sasa issue nyingine kule ni bei. Fedha ya kawaida haitakiwi iwe na volatility ya kupanda na kushuka. Leo tu sasa hivi iko 70, kesho iko 60. Fedha gani hizo? Unaweza kufanyaje biashara na mimi? Mpaka sasa hivi watu wengi hawajui kwamba Pi ni stable coin. Yaani Pi haiwezi kuwa imeshuka tu, leo ni dola elfu ngapi ile ya Pi. Sasa hapo ndio kwenye hapo tuelezee vizuri. Yaani Mr. Doto utakuwa unanisaidia.